Siku ya jana tulijifunza na tuliendelea na somo lililokuwa linazungumzia kuhusu mambo 7 yanayovuta umakini wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Mambo 7 yanayovuta umakini wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Na jana tuliangalia jambo la 4 ambalo tunasema ni imani. Tulisema kwamba imani ni kitu cha muhimu, wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila aaminie, amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Hiyo ni imani. Na mara nyingi sana, kama sio mara zote, mara nyingi sana kama sio mara zote, Yesu alikuwa akienda kufanya uponyaji, kuponya wagonjwa, mara nyingi sana kama sio mara zote anamwambia imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Kwa maana ya kwamba imani sasa ndo jambo la muhimu, kitu cha muhimu sana na cha kuzingatia na cha kujenga ili uweze kupokea kile ambacho unatamani kupokea kutoka kwa Mungu. Imani ndiyo mlango wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu. Leo tutaendelea na jambo la 5 kati ya mambo ambayo yanavuta umakini wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Hapa sizungumzii maisha ya kikundi, sizungumzii maisha ya watu wawili, nazungumzia maisha ya mtu binafsi. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya wewe binafsi kuomba mbele za Mungu na kupata majibu, na kikundi kama kikundi kuomba jambo fulani mbele za Mungu kwa ajili ya group. Ipo tofauti kubwa sana. Sasa mimi nazungumzia mtu mmoja mmoja. Unapopata nafasi ya kuomba mbele za Mungu, mambo gani ambayo yanavuta uwepo wa Mungu lakini yanavuta attention ya Mungu kwenye maisha ya mtu? Jambo la 5 ni maono. Maono. Maono ni nini? Maono ni uwezo wa kuona ambacho hakipo kwa sasa kwenye macho ya kawaida, lakini unaweza ukafanya imagination, ukapiga picha ya vitu vijavyo na ukaona na ukaamini kwamba yanaweza kutokea, na hiyo picha ikakupelekea kuanza kufanyia kazi mdogo mdogo, na mwisho wa siku ikatokea. Chochote unachokiona duniani ni matokeo ya maono. Ni mtu fulani alikaa akaona, akafanya imagination ndani ya moyo wake, na mwisho wa siku ikatokea. Kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12 anasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kazi ya Mungu na kazi ya mtu. Kazi ya mtu au kazi ya mwanadamu ni kuona. Kazi ya Mungu ni kuconfirm ulichokiona. Na nikwambie tu kwamba Mungu haoni kwa niaba yako, ni wewe ndio unapaswa kuona. Mungu anajua yote, anakufahamu kuhusu maisha yako, kuhusu future yako. Mungu anajua, ila yeye anachosubiri ni wewe uone anachokijua. Kazi yake kuedit, kufanya editing, kufanya confirmation. Anamwambia Yeremia, waona nini? Yeye akasema, mimi ninachokiona ni hiki. Mungu akaconfirm akasema, umeona vizuri. Kwa hiyo nikwambie tu, Mungu haoni kwa niaba ya mtu. Ni mtu anaona, alafu Mungu anafanya confirmation. Okay. Na Mungu anasubiri uone kwanza ili atimize. Nje ya hapo ni ngumu. Mungu anatimiza kile ambacho umekiona ndani ya moyo wako. Sasa nataka tuangalie kidogo kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mwanzo 11 kwanza hadi 6. Anasema hivi: nchi yote ilikuwa ni lugha, ana lugha moja na usemi mmoja. Hapa nazungumzia, nataka nisome mfano wa maono. Maono yawe mabaya au yawe mazuri, yanavuta umakini wa Mungu. Yawe mabaya, yawe yana nia mbaya au nia nzuri. Anasema mstari wa pili, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi nzuri katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie njia jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kumbuka lengo la Mungu, aliwaambia mjaze, mkazae, mkaongezeke, mjaze nchi. Wao wanasema tukusanyike pamoja, tusije tukatawanyika kwenye usoni pa nchi. Kwa hiyo ni kinyume na Mungu, lakini ni maono. Hapa bado hawajaanza kufanyia kazi. Walikuwa wamefanya kikao cha ghafla, jamani, tunazidi kuwa wengi, tujenge mji tukae humo, tutengeneze mnara, mnara huo ufike juu. Wameambiana. Akasema mstari wa 5, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Mnara huu, hivi vitu nilikwambia ilikuwa ni kinyume cha Mungu, kwa sababu Mungu alisema mkaijaze nchi mkatawanyike usoni pa nchi. Wao wakasema hatawanyiki mtu hapa, tujenge mji tukae humo. Ikabidi Bwana ashuke mwenyewe. Ni nini? Angalia alichokifanya kuonesha kwamba haikuwa mapenzi yake. Anasema Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Ni jambo baya, ni kinyume na Mungu. Anasema hawatazuiliwa hawa watu. Kwa sababu gani? Watu hawa ni wamoja na wamenia mamoja. Mstari wa 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Haya ni matokeo ya maono, ni matokeo ya watu waliokaa pamoja wakania mamoja, japokuwa ni kinyume na Mungu au na sheria za Mungu, kwamba Mungu alishawapa maagizo, lakini wao wakasema hatutafanya, tufanye hivi. Ikabidi Mungu aingilie kati. Somo ni mambo yanayovuta umakini wa Mungu. Nikasema maono yawe mazuri yawe mabaya, yanavuta umakini wa Mungu. Kwa chochote ukikikusudia ndani ya moyo wako kukifanya, kiwe ni kizuri, yanavuta umakini wa Mungu kukusikiliza. Kama ni kizuri, kinajenga, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Mungu anakupa support. Kama ni kibaya, Mungu anakuwa kinyume na wewe. Kwa hiyo maono yoyote yawe mabaya au mazuri, yanamvuta Mungu. Na nikwambie tu kwamba Mungu pia hakupi ambacho hujakiona. Nikupe mfano kidogo wa Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 15. Mwanzo sura ya 13 Hapa ni habari za Ibrahim wakati anaambiwa atoke, ametoka, lakini kuna vitu aliambiwa. Anaambiwa hivi, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na mashariki na magharibi. Tayari ameshaambiwa inua macho yako uone maono. Mstari wa 15, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mstari wa 15 ni muhimu sana. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Maana yake nchi usiyoiona sitakupa. Maana yake nitakupa unachokiona. Nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Na ndio nchi ambayo sasa hivi tunaita Israel. By the way, ilikuwa Kanaani kabla hawajaenda Misri, baadaye uzao wake wakarudi tena pale mpaka leo. Imagine nchi wanaoishi Israel mpaka leo, wale watu alionaga mzee wao Ibrahim zamani mpaka leo, kwa sababu aliambiwa nitawapa uzao wako milele. Kwa mpaka leo wanaishi mle Israel. Wafukuzwe sijui miaka mingapi huko, mwisho wa siku watarudi tu pale pale, ni agano la Mungu. Lakini alionaga mzee Ibrahim enzi hizo. So whatever you cannot see in your mind, you cannot have in your hands. Narudia tena, whatever you cannot see in your mind, sizungumzii macho haya, mind. Whatever you cannot see, any future that you cannot see in your mind, you cannot have in your hand. Vitu chochote usichokiona kwenye macho yako ya ndani, uwezo wako, mtazamo wako, imagination yako, huwezi kuwa nacho kikawaida. Kanuni ya muhimu sana. Mwanafunzi unielewe, mi sina maono yoyote, yani matokeo yatakayokuja yoyote yataniamulia. No, whatever you cannot see in your mind, any result, anything, mtu yoyote, anything ambacho huwezi kukiona ndani, huwezi kuwa nacho nje. Nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Maana yake usiyoiona sahau. Unaweza ukafikiria Ibrahim yuko eneo moja, labda yuko hapa, anaambiwa nchi hii uionayo. Kwa hali ya kawaida sio rahisi kuiona nchi ukiwa umekaa sehemu moja. Ndio maana nakwambia hajatumia macho haya tu kuangalia. Sasa ukiona unaona domu, ukiangalia huku unaona sijui wapi, ukiona huku unaona. Sasa nchi yote hii, nchi nzima alionaje? Uwezo wa mtu kuona ndani, vitu vya ndani. Anaambiwa baadaye, akaambiwa hivi, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hii, nchi hiyo. Abraham akajiongeza hema yake, akaja kukaa katika mialoni ya Mamre na kuendelea. Baada ya kuambiwa, baada ya kuona, akaambia nenda akaitembelee nchi. Maana yake baada ya kuwa na maono ndani ya moyo wako, anza kufanyia kazi mdogo mdogo, anza kufanyia kazi mdogo mdogo. Ni mambo ya muhimu sana kwenye maisha ya mtu yeyote. Ndio maana hata Biblia yenyewe neno lasema pasipo maono si rahisi kupona, utaangamia, utashindwa kujizuia. Na huu ni uwezo wa kipekee ambao kila mtu chini ya jua anao wa kufanya imagination. Ndio maana mtu anaweza kusema, nimeona kitu fulani bwana, nataka nikiibe. Akafanya mbinu zozote, ndani ya siku 4 ameshachukua. Hiyo inaitwa imagination ability. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. And God created a man in his likeness and in his image. Image. Kwa mtu mwanadamu ana sehemu mbili ambayo amepata kwa Mungu. Imagination, image, likeness. Sura, mfano. Ile ndio inakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kuona. Imagination, image is the ability of forming imagination. Ndio maana Ibrahim anaambiwa Kwako yatatokea mataifa, makabila, mataifa mengi, na kupitia wewe utakuwa taifa kubwa, mataifa yatabarikiwa. Mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuona ana uwezo kuwa nation. Neno imagination ukiligawanya, kuna image, kuna nation, ability to form a nation. Hujawahi kuona mtu anafahamika hadi taifa nzima kwa vitu fulani alivyofanya? Nation, imagination, imetokana na imagination, amekuwa nation. You cannot become a nation if you have not an image in your mind. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa wema.